See, God always gives you more than enough. I didn't know they were going to sing the song. I just asked James if he could just play the melody of it.
Nilimwambia tu James, unaweza naimba wimbo, sikujua kama itakuwa kwenye kuwa kama hivyo.
But such a blessing, such a blessing.
Hii kwangu ni baraka kwangu, baraka kwangu.
See, the song Mary Did You Know is actually a song about Christmas.
Asema inasema kudi wimbo kuhusu ile kuzaliwa kwa Yesu. Asema Maria unajua.
But I can never talk about fathers without talking about the mothers. Boom, any mothers in the house?
Sitasema kwenye kwa mimi nitasema baba wa mama wote weko hapa hivi.
Yeah. Mothers!
Wa mama weko hapa.
See, because you can't have a father without a mother.
Hawezi kuwa na baba bila kuwa mama.
All right? But I'm going to talk more about that in a minute.
Hata nitaongelea kwa hiyo kwenye kwa muda nani kitambo.
Boom. All right, I'm back.
Okay, najirudisha sasa na kwa ndani.
That really blessed me. I want to thank you guys for learning that song. That really is a blessing.
Asema ninabarikiwa sana kwa hii nyimbo kabisa. Kwa nabarikiwa.
Some of the lyrics on that song,
Kufuatana kwenye kuwa na mafasiri ya wimbo,
when you kissed your little baby, you've kissed the face of God.
asema wakati unaenda kumbusu mtoto kidogo, unaenda kubusu kwenye kuwa uso wa Mungu.
Mary, did you know?
Asema Maria unajua,
John 10:30,
kitabu cha Yohana 10 13,
Jesus speaking, short verse, it says, I and the Father are one.
asema mimi na Baba tuko moja.
So Jesus is calling himself God.
Yesu anajiita peke yake Baba.
Now, I'm not sure how it works on YouTube and how you do the videos.
Mimi sijue namna inafanya kwenye kuwa mambo ya mitandao, ma YouTube na ma video inafanikwa
On the 3rd of November, 2024,
kwenye kuwa tarehe yenyewe anataja hapo.
I spoke on the Trinity, one God.
Nilienda zaidi kuongea na mtu kuhusu tatu
Not a mystery created by man,
yenye kuwa majabu ilienda zaidi kuumba kwa mwanadamu
but a truth and a fact revealed in Scripture.
na ile yenye kuwa inaenda kufumbua katika kwenye kuwa mstari hiyo.
Jesus is 100% God
Yesu anasema ni Mungu
and 100% man.
na kisha yake anasema ni mwanadamu.
And that's in John 1, 1 and 2.
Kitabu cha Yohane 1:1
Father's Day.
ni siku ya baba, siku ya baba.
All right. Mary, did you know?
Maria ulijua
So when I was prepping for this service,
wakati ngoja tayarisha juu ya hii mkutano
I just did a little research and I asked, I
nilitafuta
hesitated because my wife's like, you can't keep telling people to use Google. You have to send them to the Bible.
and sema nilienda kutafutisha, usiseme watu ni go, unapaswa unaenda ndani ya Biblia,
Google sends me to the Bible. It's really a wonderful tool. It really helps.
na ile ilinisaidia.
You can ask Google anything and it'll send you to the Bible.
Sema unaweza uliza Google, lakini Biblia ni Google ya kwanza.
So I asked, show me some names of fathers in the Bible. I asked Google. I'll do like the other part.
Niliuliza Google, nasema kama mnyoneshe baba mzazi wa bali ndani ya Biblia.
So I came up with 9 names.
Nilinipatia kwenye kwa majina 9.
I'm only going to talk about 3.
Nitasema tu 3.
But the names are
Majina ni haya.
Adam, the first man,
Ya kwanza inakuwa ni mwanamke wa kwanza ni Adamu,
Noah, Abraham, and Isaac,
Noah, Abraham na Isaka,
Jacob, Moses, King David,
Jacobo, David na mfalme Musa na mfalme Daudi.
Joseph, the husband of Mary,
Yosefu bwana wa Maria,
the earthly father of God.
Ni mwenye kuwa baba wenye kuwa wa kimwili wa ulimwengu hapa duniani.
and God the Father.
Mungu ni baba.
So I'm going to talk about three. It's going to be Adam, Joseph, and God the Father.
Ninaongea kwenye kuwa Adam, Joseph na Mungu Baba.
Adam was the first human father.
Adamu alikuwa ni muumbaji wa kwanza. Baba.
He had no human father,
Hakukuwa na kwenye kuwa baba wa kimwili.
and therefore no human example to follow.
Na kwenye kuwa siku ya leo wanadamu walikuwa wanafuatilia.
See, there's a thing in the Bible called the law of first mention.
Na kwenye kuwa ilikuwa ni sheria ya utaji wa kwanza.
Adam did not have an earthly father.
Adamu hakukuwa na baba wa dunia wa kimwili.
Many on Father's Day
Wengi katika siku ya sherekea wa baba
may feel hurt and pain
wanasiokuwa na maumivu
because they don't have an earthly father.
juu hawana na wazazi kwa siku ya leo.
Maybe you never knew your father.
Lakini hakujue mzazi wako babako.
Maybe your father never knew you.
Saa zingine mzazi wako hakukujua.
So with the law of first mention,
Asema kwenye kwa sheria ya kwanza, utaji wa kwanza,
it states that the law of first mention provides the simplest, most basic, most accurate definition of a term or concept.
sasa yenye kwa ya kwanza inaenda zaidi kutaja kwa siku ya leo wenye kuwa ulazima wa kuweza kufikiria kwa kutaja, kwa kuweza kutia munukta ya ubaba.
So God shows us in the very first book of the Bible, Genesis,
Anasema Mungu anaonesha kwenye kwa kitabu ya Ufunuo ya Mwanzo,
that He is your father.
kuonesha kama yeye ni baba.
Now, Adam did not have an earthly father as a role model.
Adamu hakukuwa na baba wa kimwili,
All Adam had
au Adamu alikuwa
was God.
na Mungu.
See, now that's what I'm talking about. Adam had God as his father,
Adamu hakukuwa na baba wa kimwili, lakini alikuwa na Mungu.
and yet Adam sinned.
Lakini kwa hiyo Adam alitenda dhambi.
See, that's what I'm talking about. That's why we're in the situation we are today.
Ndio maana yake tunakuwa muipu shida tuko na siku ya leo.
Because the first man, Adam,
Mule mtu wa kwanza wa Adamu
whose father was God,
ule alikuwa mzazi wake Mungu
messed up.
aliharibisha.
Hey, do we have any fathers in here? Let me raise a hand.
Ete tunakuwa na mzazi, hatuna wa baba beko hapa hivi.
Fathers, fathers, right? So let me ask you a question,
Acha nikuulize ulizo wa kwanza.
and I'll say it this way.
Nitasema mwi namna hivi.
Have you all ever messed up?
Bado kipande kidogo bado hayakoseaka.
Well, talk to your daddy, all right?
Unyambie uinua mlo kilolo yako hapa tuseme nani bado yakosa?
Because Adam only had God to talk to,
Adamu alikuwa na Mungu akaongea naye tu.
and look what he did.
Angalia mambo bila ifanya.
Adam's first child,
Adamu kama mtoto wa kumzaliwa wa kwanza,
and I had to look this up because I always get it confused which one was first, Cain or Abel.
acha sijui hapo mtaenda kuchanganyika kidogo, Adamu tangana kidogo.
Because Abel starts with an A. He should have been the first child.
Asema Abeli ilikuwa ni
Cain starts with a C. He should have been the second child.
anasema kisha yake na ule kuna kwa Abeli
So in my brain,
na kwenye kwa kichwa yangu
was it Abel or was it Cain?
au ni Kaina au ni Abeli.
I looked it up.
Ninaangalia umu hivi.
And Cain was the first child.
Kisha yake Kaina alikuwa ni mzaliwa wa kwanza.
Now, I'm going to back up just a little bit to the book of Genesis.
Hata nirudie tena kwenye kwa mwanzo.
In the beginning, God created
Anasema kwa mwanzo iliumbwa kuumba vitu vyote, kuumba kwenye kwa mtu
everything, created man, woman.
mwanamke,
Eve gave the fruit to Adam.
akampatia kwenye kwa tunda kwa Adamu.
Adam ate the fruit.
Adamu akakula ile tunda.
And when Adam ate the fruit,
Wakati Adamu alikula ile tunda,
not Eve, Eve ate the fruit, but when she ate it, I'll say it this way, boom, ain't nothing happened.
wakati aliita poof,
Ain't nothing happened. It wasn't until the man ate of the fruit that he wasn't supposed to eat from.
akasema mambo yatokee. Mwanaume alikula kwenye kwa tunda ila isikustahili kuweza kukula.
See, God established the father, the man, as the head of the household.
Naanza sasa kuweza kutia mwanaume kuwa kwenye kwa kichwa cha nyumba.
You were supposed to know better. Supposed to. You're supposed to. You should have known better than to.
Sasa wewe ulipaswa kujua vizuri.
So, Adam, God is his father,
Kisha yake Adamu wenye kuwa na baba Mungu akamaliza vyote na kula tunda.
messes up, he eats the fruit. All right. So, in a sense, he gets kicked out of the house.
Sema ni kusema hivi waliweza kumtosha nyumba ndani ya nyumba.
All right. He gets kicked out of Eden.
Wakamfukuza kwenye kwa shamba la Edeni.
Don't raise your hands, but has anybody ever been kicked out the house?
Asema usilamshe mkono, nani mwenyesha kutupwaka nje kwenye nyumbani?
Huh? You, I said don't raise your hand.
Usilamshe mkono.
Ain't nobody raising their hand. They're going. So you get kicked out the house when you don't do what the man of the house say.
Unaweza kutosha mnyumba kama ufanye ile nyukua mwanaume mwenye kuwa wa nyumba anasema.
So your daddy is the man of the house.
Baba yako ni mwanaume au ni mwenye kuwa baba wa nyumba.
And he say, don't do this, or he makes some rules.
Usifanye hivi, anatia kwenye kwa sheria.
It's biblical.
Iko nyukua wazi.
Adam got kicked out the house,
Huyu Adamu alitoshwa nje na nyumbani.
but God
Lakini Mungu anazidi zaidi kumhudumia.
still provided. See, that's the thing. I was talking to Pastor a couple of weeks ago.
Nikanamwambia pastor kwenye kwa siku iliyopita, ni pastor wangu.
It's my pastor. And we had the word abandon came up.
Na ni wapi kule kulikuwa uachilio?
Oh, it made me crazy because it wasn't in my notes.
Ilipaswa kuwa kwenye kwa hivi niandika, lakini wapi kulitoka kwa achilio? Ilipaswa kuwa ndani yenye kwa maandiko hii.
So my question to myself was,
Anayeulizwa kwa peke yangu ni hii.
did Adam, when he got kicked out the house,
Wakati Adamu alienda kutoshwa nje,
feel abandoned?
asa woga ulimwacha.
He might have felt abandoned,
Alienda kusikia kuweza kuachiliwa,
but he wasn't abandoned.
kuachiliwa hapana.
Because God, our Father, this is Father's Day, will always take care of you.
Huyu baba Mungu alikuwa na yeye kila wakati.
Now, you may have to pay the price
Unaweza kulipa kwenye kwa bei bila kuweza kutii, bana kuenda kutosha nje,
for not obeying, and you get kicked out the house, but God,
lakini Mungu
He's a provider.
anakuwa mwenye kanadumia,
And God is a God of love.
analeta anampenda.
Adam got kicked out the garden
Alitoshwa nje
because God loved him.
lakini alimpenda.
Brother Chuck, I don't get it. How could
Sipate hapana, sipate vizuri, sipate hapo.
loving somebody
Je, unaweza kumpenda mtu
and you say God loved him,
na unasema Mungu anampenda,
and because he loved him,
kwa hiyo anampenda, anamwambia hivi,
he told him, Adam, you can't stay in the garden no more.
hawezi kukaa tena mwenye kwa Mungu, hawezi kukaa tena.
See, that's love.
Ile ni upendo.
The reason that Adam could not stay in the garden anymore,
Kwa sababu Adamu hakuwezi kukaa mwile nyumba,
because there's a tree in the garden
anasema mulikuwa kwenye kwa mti ndani yenye kwa shamba,
called the tree of life.
mulikuwa mti yenye kwa ya uzima.
Had Adam eaten from the tree of life
Wakati Adamu alikula, kama angekula mti ile ya uzima
in sin,
ni zambi.
tree of life represents eternity.
Anasema ile mti ya uzima inaonyesha kama umilele.
No salvation.
Na hakuna kwenye kwa wokovu.
No coming back.
Hauna kurudi tena, hapana.
Abandoned.
Na yenye kuwa kuachiliwa, enda kukutupa nje,
Kicked out. Kicked out.
banakwenda kukupira mpira nje.
But because God loved him, he did not want him to eat from the tree of life.
Mungu alimpenda kupenda yeye apate kula kuile muti ile.
So Adam, the first human father,
Mtu wa kwanza baba Adamu
he knew his wife and he had a couple of kids. Can I say it that way? He had some children. He had two boys.
asema alikuwa na watoto wawili.
Yeah. He had Cain
Alikuwa na Kaina na alikuwa na Abeli.
and he had Abel. Now, Cain and Abel, when you kind of dig in behind the scenes,
Kama unapenda kuingilia kipande sana kwa Kaina na Abeli,
would have known
walipaswa kujua
that you needed to have a blood sacrifice brought to God.
kulipaswa kwa damu ilipaswa kutolewa juu ya Mungu.
Because when Adam sinned,
Wakati Adamu alitenda dhambi,
God, his father,
Mungu baba yake
killed an animal.
aliua kwenye kuwa nyama.
And when you put the pieces of the puzzle of the, I was going to say conjecture, but if you put the pieces of the puzzle of the Bible together,
Wakati unaenda kutafuta kwenye kwa masemo unatia yote pamoja, Biblia inatia fasi moja.
Jesus shed his blood.
Yesu alienda damu yake ilimwangika.
So conjecture would say, oh, see, that's a good one,
Itasema hivi,
that God killed a lamb. Right?
Mungu aliua kondoo.
Now, it doesn't tell us that. It doesn't say that.
Haituambia hivyo hapana. Haiseme kule hapana.
All right. So then Adam has a couple of kids. He's got two kids, two boys,
Alienda kudawa watoto wawili Kain na Abel.
Cain and Abel. Cain, he was a farmer.
Huyu alikuwa mlimaji Kaina,
Abel took care of the animals, the herdsman.
huyu alikuwa mvunaji wa wanyama.
When it was time to bring sacrifice
Wakati ilikuwa kuleta kwenye kwa sadaka kwa Mungu, Kaina
to God, Cain brought some vegetables and fruit.
huyu alileta vitu vya mashamba yenye kuwa matunda vyenye kuwa vya mashamba.
Abel,
Na Abeli
the good son,
ni mtoto mzuri,
he brought the sacrificial lamb, or he killed an animal, brought the blood.
na yeye alileta kwenye kuwa nyama, akaleta damu.
Cain got mad.
Kaina akakuwa akapata hasira.
He got mad at God.
Unamuenda kuwa na hasira na Mungu.
Why did you take his and then you didn't like mine?
Kwa nini ulichukua yake na unaenda zaidi kudharau yangu?
Do you have any children in the house that kind of do that?
Unajua kuna watoto nyumbani?
Yeah. Why you like him better?
Kwa nini baba nampenda na mimi nanichukia?
Why you like her better? Why you the favorite?
Wewe unakuwa tu paka kwenye kwa mwanaume.
Why I not the favorite?
Mimi sina wenye kwa mpendeleo wako.
Get out of my room.
Toka kwenye kwa chama kwangu.
I forgot I'm in church.
Nasema na saulika kama niko ndani ya kanisa.
So Cain, the very first child in the Bible,
Kaina mtoto wa kwanza ndani ya Biblia
he don't say he's going to whoop his brother's butt. Oh, can I say that?
akusema hupo kwenye kwa chama mtoto wangu,
He killed him.
akamuua.
Cain killed Abel.
Kaina akaua kwenye kwa Abeli.
Oh, my goodness.
Oh Mungu wangu.
So here's the first father in the Bible, right?
Ule ni kwenye kwa mzazi wa kwanza ndani ya Biblia.
You don't even have to turn a lot of pages to get to that one. It's like, see, this is the rest of the Bible. This is where all of this happens, right?
Asema mambo ilitokea, hii ni sema kibiblia huku ni kumwisho. Mambo ilianzia huku kumwanzo ya Biblia huku kwenye kuna kwa kapande kadogo hapa.
So Adam, the first father, the first human father,
Adamu wa kwanza, Adamu mwenye kuwa baba wa kwanza
messes up, gets kicked out the house.
alienda kuharibisha na kuweza kutupwa nje.
His first son is a murderer.
Mtoto wa kwanza alikuwa muuaji.
Oh, my goodness.
Oh Mungu wangu.
A murderer?
Muuaji.
What hope do we have?
Nini wasema ni tumaini kani tunakuwa nayo?
This is our example.
Ile ilikuwa ni mfano wetu.
It actually is our example
Anasema na tena ni mfano wetu.
because God
Lakini kwani Mungu
is good.
ni mwema.
All right, so Cain killed his brother.
Kaina kamua ndugu yake,
And now Cain, he's scared.
kisha yake na Kain akakuwa na woga.
He's afraid.
Anakuwa na woga.
And he pleads with God.
Akaenda zaidi kuomba msamaha kwa Mungu.
They're going to kill me.
Hii watanyua.
Isn't that just like folks? It's okay if I kill you,
Asema iko sawa sawa kama inakuwa, lakini usinyue.
but don't kill me. You can do it with words.
Utasema kwa neno, kwa msemwa ni hii ni mkubwa kabisa.
That's a big one. Yeah, I can kill you with my words,
Sasa ninaweza kukua na msemwa.
but you said what to me?
Kwangu mimi
I don't get it.
sipokea hapana.
So, what hope do we have
Ni tumaini kani tunakuwa nayo?
when we have the father who messed up,
Tunaenda kukuwa na baba aliharabisha, wenye kwa mtoto wa kwanza muuaji,
first kid's a murderer, and then how are we supposed to move on?
kisha yake ni namna kani tutaweza kuendelea.
All right, so we have all of what I just said.
Tuko na yote tunaenda kuongea hapa.
So the question is,
Na ulizo ni
why did God
kwa nini Mungu
give us free will?
alitupatia kwenye kuwa kutaka kwa upeke?
Good question.
Ni ulizo mzuri kabisa.
See, because free will
Asema kwa huru,
means that God loves us
tunasema Mungu anatupenda,
because he wants to.
anapenda, anataka.
And God is love.
Mungu ni upendo.
So
Sisi
God gives us free will.
akatupatia uhuru wa upeke.
Why is that?
Inasema nini?
Because we see Adam, Cain,
Tunaona Adamu, Kaina,
all these other folks in the Bible have messed up.
wote wanarabisha, arabisha, wote wanarabisha.
My name's not in the Bible, so I didn't mess up.
Na jina langu haina tena mu Biblia. Mimi sikuharabisha, hapana, mu Biblia sinamo.
Right? They always talking about those people over there.
Banasema kubale benye kwa vile bazaliwa wa kwanza wanarabisha.
They the ones messing up.
Sisi banaenda kuharabisha.
Not me.
Sio mimi, hapana.
No. So, but free will,
Asema hiyo uhuru,
if you love someone
kama unampenda mtu,
because you locked them in the bedroom and you told them that if you don't love me, you ain't never getting out.
je, unafunga kumlango, wewe unipende mimi nitakutosha na kuweza kutupa nje.
Guess what?
Fikiria.
The one locked in the bedroom
Ule mwenyewe anafungilia ndani ya chumba
is going to come out and say,
na atakuja tena anakwambia nakupenda.
I love you. With a knife in the hand and a gun in the other one, waiting for you to turn your back.
Hata mwingine yuko na muda kwenye kwa na kisu nyuma,
Because that's free will.
asema ni huru.
So free will is the choice to do good
Asema huru ni wenye kuwa peke yako unaweza kufanya mazuri,
or the choice not to do good.
unaweza na chakua kutokufanya mazuri.
Good,
Utachagua kufanya mazuri au unafanya vitu vibaya.
evil. Sometimes we're like, who's talking to you on the shoulder? You know, you say.
Asema wakati asema nani anaongea kwenye kwa nyuma kwangu mimi kwenye kwa mabega ni mwangu.
So let's move on.
Acha tuendelee.
The next father, we talked about Adam, talked about the kids.
Asema tunasema damu, tunasema tuende kwenye kuwa kufa, baba wa pili.
Let's talk about Joseph, the husband of Mary.
Acha tuseme Yusufu kwenye kuwa bwana wa Maria.
See, now, I did a lot of background research on Joseph.
Asa nilienda kuchunguza kabisa kinyume cha Yosefu.
See, I was digging up the dirt on Joseph.
Asa nilikuwa naenda kabisa nijue kwenye kwa mkato wenye kwa Yosefu.
All right, because he had to have done something wrong.
Ninajua Alifanya imestahili kama alifanya kitu kenye kuwa kibaya.
He had to.
Anaweza
Impossible not to.
asema akutenda pana.
But God,
Lakini Mungu,
when you look up Joseph in the Bible,
kama unaangalia Yosefu ndani ya Biblia,
you ain't going to find nothing bad said about Joseph.
unaweza kukuta ndani ya Biblia hakuna mambo mabaya Yosefu alifanya.
Now, Joseph, the husband of Mary,
Lakini Yosefu wenye kuwa bwana wa Maria
the stepdad of Jesus,
au baba mlinzi wa Yesu,
that brother had to be mad when his woman come home and said, I'm having a baby. His wife was with child and they did not know each other.
Asema alikuwa na mtoto lakini bado walikuwa hawajuana.
I know, for me, if my woman come home to me and say, oh, Chuck, listen, I'm having a baby, I'd be like, hey, wait, wait.
And then mwanamke wangu anasema chaka chana kwa sema ndiko na beba sema hey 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 hey.
What do you mean you're having a baby?
Denise simamia pale pale kuna
I don't get it.
sipokee.
But God,
Lakini Mungu
in the Bible,
ndani ya Biblia
says nothing bad about Joseph.
asema kukwe mambo mabaya kuhusu Yosefu.
Joseph was a descendant of David,
Alikuwa kwenye kuwa kizazi cha Daudi.
which made him eligible to be legally Jesus' father.
Ni kile ilimultia kwenye kuwa baba ndio anatoka mkizazi cha Daudi.
Matthew 1:19, you don't have to look at your scriptures, take notes, look at it when you go home.
Ninasema tu kwenye kuwa Mathayo 19:19.
It says, Joseph was a just man.
Asema huyu Yosefu alikuwa ni mtu mzuri.
He kept all the Jewish law.
Alienda kuchukua kwenye kwa alijua kwenye kuwa sheria wa Yuda.
Matthew 13:55 mentions Joseph was a carpenter.
Asema kwenye kwa Mathayo kwenye kwa ile taja asema alikuwa ni mseremara. Mseremara.
My grandfather was a carpenter.
Asema hata kwenye kwa babu alikuwa ni mseremara.
Yeah. And I'm like, so it's my father, and then he was a millwright, mechanic, carpenter, and then I was, coming to...
Asema kama wazazi walikuwa wenye kwa mekani na mimi kizazi changu natokea kwenye kwa babu alikuwa ni mseremara.
So Joseph
Huyo Yosefu
probably taught Jesus how to work with some wood.
asema alifikiria mfundisha huyu mtu wa Yesu au kutumika namna ya kuranda mbao.
Oh, I just had a thought, and this ain't in my notes. The cross was a piece of wood.
Asema ile msalaba ilikuwa ni alama ilifaniziwa kwenye kuwa na mbao.
But we're not going to talk about that. So you can't find anything bad about Joseph in the Bible.
Siwezi kupata kwenye kuwa neno mbaya kuhusu mzazi wa Yesu ndani ya Biblia kwenye kuwa Yosefu.
And I had a thought.
Naanza kufikiria.
Isn't that just like God? When we accept Jesus Christ as Lord and Savior, He ain't got nothing bad to say about us.
Asema kama tunamwamini Yesu na kumuitika Bwana Yesu kuwa Bwana na mkombozi wetu.
Amen.
Amen.
So in the beginning of the message, I asked the question,
Mwanzo yenye kuwa ya hii kwenye kuwa habari niuliza kwenye kwa ulizo.
do you know what makes a great dad or a stepdad?
Nini inafanya kuwa mtu baba mzuri, baba mzaliwa mzuri na baba mchungaji mzuri?
And it's only one word.
Asema kuna kwa tu ni kazi moja.
Forgiveness.
Ni kusamehe.
Oh, man, that's a big one. I have to shout out to Brooke. Brooke is my daughter,
Asema Brooke ni mtoto yangu.
and she makes me feel like a great dad.
Akanianza kufanya kama vile kwenye kuwa baba mzuri.
And I have never lived with Brooke.
Lakini ni bado siaishi na Brooke.
But I am a great dad because,
Niko baba mzuri kwa sababu
and the church said, forgiveness.
asema kanisa nasema usamehe.
Forgiveness, really, that's the key. So if you have a problem with your father, with your mother,
Kama uko na shida na baba na mama
with your kids or stepkids,
au kwenye kwa watoto wa kukutwa au watoto wako,
Forgiveness. See, forgiveness is the freedom
Usamaha. Asema usamaha ni uhuru
that's given to us.
inapewa kwetu sisi.
Now, they may never change.
Inazani haiwezi saa zingine kuweza kugeuka au kubadilika,
They may still be out to lunch,
au saa zingine wanaweza kufanya mabaya wakati wa chakula,
meaning they ain't no good.
lakini wanajua
Forgive them and move on.
uwasamee na uendelee.
Amen.
Amen.
The last one.
Ya mwisho
So we talked about Adam,
tunaongea Adamu,
talked about stepdads.
tunaongea kwenye kuwa baba wa kukutwa.
I'm a stepdad, I'm a dad.
Niko baba mwenye mchungaji, tena niko baba.
Jesus tells us,
Yesu anatuambia,
and he's talking to his disciples in John 14:6,
anaongea kwenye kwa kuna wadisciple watumishi wake ku kitabu ya Yohana 14 mstari wa 6.
I am the way, the truth, and the life, and no one comes to the Father except through me.
Niko asema niko njia na uhuru na ukweli.
Amen. So, to shorten it up,
Kwa kuweza kufupisha,
Jesus is 100% God, 100% man.
Yesu ni kwenye kuwa Mungu na tena mwanadamu.
God the Father cannot have sin in his presence. That's why he
Asema Mungu hawezi kuwa na dhambi, ndio maana yake alitupa wale watu nje.
kicked Adam out the house.
Alimtosha Adamu kwenye kwa nje.
When you believe that Jesus died for your sin,
Kama unaamini kama Yesu alikufa juu ya dhambi zako,
you have access to the Father.
unakuwa mara moja unakuwa kwenye kuwa unaungana na Mungu.
Yes.
Just like the Bible tells us nothing bad about Joseph, his stepdad,
Vile Biblia inatuambia kama akukue mambo mabaya kuhusu Yosefu.
when God looks at Jesus,
Wakati Mungu anamwona huyu mtu wa Yesu
in a sense, you're standing behind him,
and mwenye kusimama kwenye kwa nyuma yako,
he sees forgiven.
anaona nyuma ya Yesu, anaona ni usamaha.
No matter what you've done, no matter what you're about to do.
Yes.
Hata ile mambo ulisema, mambo ulifanya, nini uliofanya katika ulimwengu.
In closing,
Kwa kuweza kufunga,
which means absolutely nothing.
asema kama kusema vile hakuna kitu.
No, today it does. I know we're running a little late.
Asema leo ni siku ya baba.
So in closing, I was watching a preacher on TV the other day,
Asema nilikuwa naangalia kwenye kuwa kumitandao TV,
and his closing remarks were from the book of Numbers,
kwenye kuwa nikaenda kitabu kwenye kwa hesabu yenye kuwa mstari sura ya 16
chapter 6, verse 24 to 26.
na sura ya 24 hadi 26.
And it says, the Lord bless you and keep you,
Asema Mungu ambariki na akuchunge,
protect you and guard you,
na akuchunge na akukinge.
and may the Lord's face shine upon you with favor,
Asema mwangaza wa Mungu ipate zaidi kuwa na wewe,
and may his grace and love
hata neema na mapendo yake ipate kukuzunguka.
surround you. Amen.
Amen.
Are you saved?
Ulishaokoka?
I always ask a question like that, are you saved?
Asema kila wakati ninauliza hii ulizo.
Because the next question is, saved from what?
Na kwa ulizo wa pili amesema ninaokoka kitu gani au kwa nini?
Saved from eternal separation from God.
Asema ninapenda kuokolewa kwa ile kuachwanisha na mapenzi ya Mungu.
So when you believe that Jesus Christ
Kama unaamini Yesu Kristo alikufa kumsalaba, akaweza kuvuja, akamwanga damu yake,
died on the cross, shed his blood for the forgiveness of your sin,
na kwa usamehe wa dhambi zako unaokoka
you are saved for all eternity.
kwa milele.
In Jesus' name,
Kwa jina la Yesu,
amen.
amen.
Thank you.
Mungu abariki, asante.
Kulichunda chamashiwi yenu chilefuma kuchikuna.